Mubashara na Chetu MC.
E bwana, sio mwingine ni MC Chetu au unaweza kumuita Chetu MC, mshereheshaji international, sio personally, ila mpaka international. Nataka nikwambie tu madini sio kutoka migodini tu, wale watu wa Geita wanashangaa. Ila hata kutoka vinywani mwa watu kuna madini. Hebu msikilize Chetu MC, twende na madini ndani ya mjengo. Mambo ni kama hivyo bwana.
Mubashara na Chetu MC.
Sio tu Tanzania, sije nikaonekana kwamba nazungumzia nchi moja, lakini kuna kitu kinanishangaza kwenye jamii. Yaani nikisema kinanishangaza, kinanishangaza kweli kweli. Bwana Chetu MC leo naomba tu niseme nimechafukwa. Kuna kitu kinanipa utata. Kuna watu ni waongo, wanatudanganya. Kwa sababu kwenye mara nyingi hapa nataka nizungumzie kwenye tasnia ya watu wa afya, madaktari, samahani kidogo.
Mubashara na Chetu MC.
Wanaweza wakasema jamaa hata ongea kitu gani? Madaktari wengi sana, wengi wanapenda kutushauri sana, bwana usinywe pombe. Pombe sio nzuri kwenye mwili, sijui inaweza kusababisha kitu gani ukinywa pombe nyingi, sijui nani. Lakini mbona naona wengi wetu wao ambao ndio wanatuambia tusinywe pombe za nyingi, wao tunawabeba mpaka kwenye mikokoteni. Unakakuta mtu amelewa, ukiuza bwana huyu mtu fulani bwana anatibu sema, sasa tena wewe unasema tusinywe pombe, yeye ndio anakanywa mpaka abeba kwa mkokoteni.
Mubashara na Chetu MC.
Jamani, hivi kweli vitu vingine nashindwa kuvielewa kwamba wanaovizungumzia wao wanamaanisha nini. Unakuta mtu afu wakinywa pombe anakuambia, sisi tunakunywa pombe kwa sababu saa ingine tunafanya upasuaji, unajua kumchana mchana mtu bwana, inakuwa inataka uwe na ujasiri mkubwa sana. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kupiga gambe, wanasingizia kwamba tunafanya upasuaji. Ha? Juzi kuna rafiki yangu mmoja ameenda kufanyiwa upasuaji wa shingo. Anarudi ananiambia bwana, niko kwenye chumba kile cha maabara, mimi nikamwambiaje, huyu mlevi amefuata nini huku? Akaambia huyu sio mlevi, ndio daktari anakufanyia upasuaji. Kwa sababu jamaa unaambiwa ameiva, macho mekundu twa. Alafu anamfanyia upasuaji jamaa kaiva.
Mubashara na Chetu MC.
Anamwangalia alafu upasuaji jamaa alikuwa anapasuliwa shingo. Kamaliza kumpasua hapo kwa shingo, sio alikuwa anatoa vitu gani huko? Anamaliza pale anamwambia kijana, usinywe pombe. Pombe ni sio nzuri. Sawa? Inaweza kusababisha madhara mbalimbali kwenye mwili wako. Sasa akawa anafikiria, wewe ananiambia usinywe pombe, bwana ananukia gambe asikwambie mtu.
Mubashara na Chetu MC.